Mũnabii waku Musa na nyũmba ciao gũtirĩ.
Amen. Mimi najua huu ni wakati mwingine mzuri mwema ambaye ni wakati wa kusikiza neno. Amen. Kwa sababu bila kusikiza neno hutatoka mahali huko. Bila kusikiza neno hutainuliwa. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yangu ambaye ametoka kule ni David.
Video kutoka Rongai.
Yes, David kutoka Rongai. Bwana akubariki sana. Ni kwa sababu kuna mambo mengi hapo huwa inajivisha. Hata mtu ameokolewa hata hajui kazi yake. Naye changamoto za dunia hii, changamoto ha? Wewe ulipewa kazi ukaitu,
You were given a job, but you took that job away.
Na Biblia yangu nataka tusome in the book of John chapter 12
I want us to read from our Bible, John 12.
20. Nataka tuanze 20. Nataka tuone vizuri, ni kwa sababu tulipewa
This is because we were given,
naye Yesu hapo ako na jawabu kali,
and Jesus has a different solution to it.
na nataka tupate hiyo jawabu
And I want all of us to get that solution that is in the Bible.
kwa sababu kuna kitu tulikataa, kuna kitu nilikataa. Nianze na mimi,
Because there is something which I refused.
na ile jambo nilikataa, ujue Biblia inaniambia jiwe lile lilikataliwa na waashi
The stone that the builders rejected,
ndio bado linasimama.
it is still upstanding today.
Haya, ngoja tusomewe tujue tunaelekea wapi.
I want all of us to read so that you may know where we are headed today.
Ehe, twende
And let us read from the book of John 20, from verses 1, and I will read as the
12 20 12 20.
John 12, 20, sorry. John chapter 12, verse 20, and I will read as the Bible is written. And the word tells us, "Now among those who went up to worship at the feast were some Greeks. So these came to Philip, who was from Bethsaida in Galilee, and asked him, 'Sir, we wish to see Jesus.' Philip went and told Andrew, and told Andrew. Andrew and Philip went and told Jesus. And Jesus answered them, 'The hour has come for the Son of Man to be glorified. Truly, truly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone, but if it dies, it bears much fruit. Whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world will keep it for eternal life. If anyone serves me, he must follow me, and where I am, there will my servant be also. If anyone also serves me, the Father will honor him."
Amen. Amen.
Amen.
Bwana, najua Bwana ni mwema,
I know that the Lord is good.
na ndio tumeanza mahali pale.
That is why we have started from John.
Tulikuwa na Wayunani
And we had this eunuch.
walikuwa mahali wakimwabudu Mungu,
They were there praying to Jesus.
na wakati walikuwa wanamwamini wanamwabudu Mungu,
And during that time while they were praying,
walikuwa kule Bethsaida Galilaya,
they were in Bethsaida in Galilee,
na walikuwa wanaendelea vizuri sana.
and they were doing what they knew best.
Walikuwa wanataka kumuona Yesu.
They wanted to see Jesus.
Waleo mimi sijui wewe na wewe uko upande gani?
I don't know on which side you are today.
Wale watu walikuwa pale wakimwabudu Mungu,
The people who are present there worshiping God,
na walikuwa watu wazuri, kwa sababu walikuwa wazuri, walikuwa na maana ya kuwa mahali pale.
they were very good people at that time.
Na wakiwa mahali pale,
And being at that place,
mambo ikaendelea mingi mingi,
there were very many things which happened,
ikafika wanataka kumuona Yesu.
and they wanted to see Jesus.
Amen.
Amen.
Naye Philip yeye alitumwa aende, sababu Biblia yangu inaniambia Philip akaenda akamwambia Andrew, Kisha Andrew na Philip wakamwendea wakamwambia Yesu.
And Philip, And then Philip told Andrew, and Philip told Andrew, then Andrew went to Jesus.
Hebu angalia vizuri.
I want you to look at it very well.
Wewe tunaishi na wewe
We live with you today here and we congregate here every Sunday.
na tunakula pamoja.
And we are here partaking of this word together.
Wale ni Wayunani
And these are the other people.
walikuwa wamekuja katika kongamano,
And they had come to a particular conference.
na wakati hiyo kongamano ilikuwa inaendelea,
And during that conference,
mambo ya Yesu ikazungumziwa sana.
and people talked about Jesus.
Wakati ilizungumziwa,
And because it was being preached,
Wayunani wakasikia, hapana, hatutaki kuachwa nyuma,
the eunuchs knew that this message will not leave them behind.
kwa sababu neno la Yesu kama hujui.
Because if you don't know the word of Jesus,
Ndio nashukuru yule ndugu yangu David
and that is why I'm thanking our brother David here,
kwa sababu ametueleza yes, tuko hivyo.
because that is the situation currently.
Na ukiangalia vile, ukienda kanisa watu ni wachache, ukienda kule kwa ngoma huko kuna hizo sherehe watu ni wengi sana.
We have a lot turnout in church, but when you go to the various parties here and there, and the turnout is very high.
Lakini angalia turnout ya watu wa Mungu, kwa sababu hawana mtu wa kwenda kuambia.
But look at the turnout and where the people of God are, because they lack a man of God to go and convey that message.
Kwa sababu kama mimi ningekuwa kama Philip,
Because if I will be like Philip,
Philip hakunyamaza na hiyo maneno ya Yesu.
Philip did not keep quiet with the word of God.
Yeye alienda hata akawaambia wenzake, akaenda kuambia wenzake.
He even went and told his friends.
Yeye alienda tena, Filipo akamwendea Andrea akamwambia Filipo, Filipo akaendea Andrea na Filipo akamwambia Yesu.
And Philip went to Andrew, and Andrew and Philip went and told Jesus.
Angalia vizuri.
I want you to look at it very well.
Waleo mimi
At this moment in time,
ni muombaji wa shetani.
I am a prayerful person, but I belong to the devil.
Nataka uniangalie vizuri.
I want you to look at it very well.
Kwa nini nakwambia uniangalie vizuri?
Why am I telling you to have another look at it?
Ukiangalia sisi hawa watu wote tuko mahali hapa,
And when you look at all the congregants present today, and we don't have anyone that doesn't pray.
hakuna mtu aombe, lakini tunajiombea sisi wenyewe,
But we are praying for our own selves,
kwa sababu tuliambiwa ni Biblia,
because we are told by the Bible,
kwa mtu akiwa amekunywa ile divei ya zamani,
if you have partaken that old wine,
yeye hataki divei mpya.
he doesn't want the new wine.
Ukiangalia Biblia inatuambia endeni ulimwenguni mkafanye watu wa wanafunzi wa Yesu.
Because the Bible clearly tells us to go out to the world and preach the gospel of Christ.
Lakini ile divei niko naye ni ile divei ya zamani, sitaki mpya.
But I have the old wine and I don't want to partake the new wine.
Watu ni wanajua kuomba,
People know how to pray,
lakini commission ya Yesu iliambiwa endeni.
but Jesus instructed us to go out.
Nataka usome.
I want all of us to read.
Yeah, angalia popote Luke 10.
I want us to read Matthew 28.
Yeah. Ndio tusiwe sisi ile kazi tulipewa, sisi hatutaki hiyo, lakini tunajua kuomba.
We were given some work to do, but we don't want that job.
Inasemaje?
I want us to read from the book of Matthew chapter 28.
Haya, sawa. Mathayo 28 pale 16.
This is verse 15.
Ah, sawa.
Matthew 28, 15 and 16. It says, Now the 11 disciples went to Galilee, and to the mountain to which Jesus had directed them.
Aha. Haya. Ah.
And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and said to them, All authority in heaven and on earth has been given to me.
Haya. Yes.
Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of age.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kazi.
That is the work which the disciples were given.
Hata wewe chunguza mzuri,
I want you to come and look at it.
kwa sababu hakuna mahali Ukisoma the disciples unasoma vizuri.
When you're reading about the disciples,
Lakini wao waliambiwa endeni ulimwenguni kote mkahubiri injili njema.
they were told to go and preach the good gospel of Christ.
Na wao wakachomoka
And they went out.
kwa sababu walikuwa wameondolewa
It is because
ile divai ya zamani.
the old wine had already been taken away from them.
Kwa hivyo wakati walipewa hiyo amri, wao wenyewe walichomoka.
When they were given that command, they went out.
Kufanya nini? Kufanya watu ili neno la Mungu Yesu ajulikane kila mahali.
They were going out to the world to make Jesus known to everyone.
Haya, ikafika chapter 10.
Let us go to Luke 10.
Mathayo, haya. Akapewa hata majina.
I want us to read from the book of Luke chapter 10, verse 1, and the Bible tells us, after the Lord appointed 72 others and sent them on ahead to him, two by two, into every town and into every town and place where he himself was about to go. And he said to them, the harvest is plentiful, but the laborers are few.
Amen.
Amen.
Fikisha hapo. Kazi ni nyingi,
The work is too much,
lakini wafanyikazi ni wachache.
but the laborers are few.
Na uangalie, usije ukadanganya watu na ukadanganywa ni watu.
Do not be deceived.
Unadanganywa ni watu na ni bure.
Do not be deceived by anyone.
Wewe utaishi, wewe kaa tu mahali, wewe omba, hata chakula utakosa.
Continue praying, but you lack food.
Kwa sababu kazi yako ni gani?
Because what is your work?
Hata wewe chunguza.
I want you to take note of that very well.
Usidanganyike.
Do not be lied to.
Unadanganywa mchana.
Because you are being deceived.
Kwa sababu gani? Kibarua Yesu akachukua hawa 12 akamwambia kazi iko hapa, fanya.
Jesus sent his disciples.
Na akaendelea mbele, ati mfanyikazi ako na mshahara ya.
And he went on and said that everyone will receive that payment.
Kwani wewe unafu nikuulize na Gikuyu, kai wewe ongezaga ndogo. Unajua ndogo? Amen.
Amen.
Hii ndio kazi ila Mungu mwenyewe alitupea. Tuende tukafanye watu wote, wote wawe wanafunzi wa Yesu.
This is a command that you have been given by God to go and get disciples of Jesus Christ.
Hiyo ndio kazi.
That is the work that you are given.
Na ndio ukapewa na mbatizwe na mpewe Roho Mtakatifu.
And you are to be baptized and receive the power of the Holy Spirit.
Ndio sasa usiwe wewe sasa.
So that you may not be on your own,
Wewe uwe ni mtu mwingine anajua.
so as to be another person who already knows and has that knowledge.
Ukiangalia hapa Kenya tuna so many commissions.
And we have very many commissions in this country.
Na yule amepewa kazi
And whoever has been appointed to do a particular job,
anaenda Mungu kama ng'ombe.
how does that person transverse the country?
I think twice.
I want you to think twice about it.
Kwa sababu Yesu amenipa kibarua.
Because Jesus has given me a task.
Na mimi sitaki hiyo kibarua.
But I end up neglecting the task that I've been given by Jesus.
Lakini wale wamepewa commission zozote hapa Kenya,
But anyone who has been given the power to oversee a commission, I want you to look and observe them very well.
angalia vizuri, hata maisha yake ni mzuri,
His life or his or her life is good.
hata mahali anaishi ni pazuri,
Where he or she stays is a good place.
hata maisha yake ni mzuri,
Even the life is good and bearable to him.
kwa sababu ametii ile kazi ambayo alipewa.
Because he has already performed the duties associated with the office that he or she holds.
Lakini sisi tukapewa kazi,
But us as Christians, we have been given something or a job to do.
lakini kuna jambo moja inakosa.
But there is one thing which is lacking.
Na usivuke hapa, tutasonga ndio uone hata kwako au tumalizie hapa ndio tuende. Akamwambia 5 verse 5, 10 verse 5. Taka tuendelee vizuri.
This is the same book of Luke, chapter 10, verse 5.
Mathayo.
Let us go to Matthew 10.
5
I will read from the book of
10, chapter 10 verse 5.
Matthew 10:5, and I will read as the Bible says.
And these 12 Jesus sent out, instructing them, "Go nowhere among the Gentiles and enter no town of the Samaritans, but go rather to the lost sheep of the house of Israel." I go to verse 7, "And proclaim as you go, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse lepers, cast out demons. You receive without pay, give without pay."
Amen.
Amen.
Angalia amri, amri mzuri sana. Enda mkahubirie hawa wana wa Israeli.
Go and preach to the lost sheep.
Lakini mkienda mfanye kazi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
They were going to cast out demons and to heal the sick, to raise the dead, cleanse the lepers for free without pay.
Wewe uko na your sisters amepooza pale,
You have your own sister who is sick.
uko na brother ako pale,
You have another brother that is also not doing well.
uko na your husband hataki kwenda, angalau kuja kanisa akafanye nini?
You have your husband. He doesn't want to attend the fellowship.
Ni nini anaona kwako?
What is there which is good that the husband is seeing in you?
Hii power unapewa kwa sababu unafanya hiyo kazi.
You have been given the power because you are able to perform the duties.
Lakini kama huendi, wewe unapewa magonjwa kwako nyumbani.
But if you don't have that power, then sickness will be there.
Na uangalia vizuri,
I want you to look at it very well.
unaugua, jamaa yako anaugua mahali pale,
You are there, you are the two of you who are sick.
kwa sababu hiyo nguvu haifanyi kazi vile unafikiria.
Because the power is not working.
Wewe hii wewe wale ukiwakati unahubiri, ndio hizi power zinafanya kazi.
Whenever you are preaching, that is the time when this power of God is working.
Lakini sasa unataka Mungu akulipe.
How will you expect payment from God?
Wewe unalipwa na umaskini na shida, unalia shida.
You are paid by whatever you do.
Hata wewe niambie, unataka Mungu akulipie nini?
And how do you expect God to give you something?
Hata wewe anza kupiga piga hiyo kichwa yako mbaya,
I want you to think twice.
kwa sababu unalipwa, kila mtu analipwa kazi ile yeye anafanya.
You are being paid by whatever you do.
Lakini saa hii commission ukaitupa,
You have taken out and or thrown out the commission.
na ukiangalia ukakutwa, ukaachishwa hiyo kazi,
And you neglected that work because you were chased out.
kwa sababu unaitisha Mungu. Hata wewe saa ingine anza kufikiria maombi ujue ni ya kukusaidia wewe.
When the prayer is supposed to help you,
Hiyo haja vizuri, usije ukadanganyika, kwa sababu utadanganyika na utalala mahali pale.
do not be lied to. Do not be lied to.
Angalia vizuri, hata wale wanahubiri gospel ina miguu na ina miguu hata ina miguu, angalia vizuri,
I want you to look at it very well. To those who are preaching the gospel,
hata uangalie hawajui kama wewe.
they don't know what you know.
Wewe unajua zaidi,
You know quite a lot.
na wewe huna haja na hiyo kazi.
But you don't want any work associated with that.
Hata hutaki, hata mahali huko unaukeaga ukiwa kwa shimo.
But you want to talk while quite far.
Nawe ukifanya hivyo
And if you do that,
unakuta Mungu ndio anakutoa ushi kila wakati, eh?
that is why God is ashaming you every now and then.
Sababu unataka ni nini unamfanyia yeye ili yeye mwenyewe naye akupiganie.
What is that thing which I am doing for God so that I demand something?
Lakini ikiwa sio hivyo, wewe unapiga kelele, mdomo mrefu. Ndio Mungu alisema nini? Alisema wewe kwenda fanya kazi yake.
You'll be out here complaining.
Mimi badala nifanye kazi, ninajifunga na mambo nyingi.
Instead of doing what I was sent to do, I want to involve myself in some other things.
Yesu akaambia hawa hizi mambo yote, hakuna shida, hakuna mapepo itakataa, hakuna shida utakuwa naye ya nini.
You will encounter nothing.
Lakini saa hii wewe unaumia ukiangalia, wewe ni wa ushirika wa kanisa. Yes, unafanyia Mungu ni nini umemfanyia?
I say that I belong to this particular church, but what is that thing which I am doing for the Lord?
Asubuhi tukaangalia Yesu. Angalia kwa church.
And we are looking here inside our church.
Ukiangalia hii church, you don't have a brother.
I don't have a brother in this church.
Na wewe ni mhubiri wa wapi?
And I claim that I'm a preacher.
Your sister hata hayuko.
You don't have a sister or neighbor.
Hata mtoto wako hataki.
Not even your own child.
Hata uifikiria.
I want you to think about it.
Sababu wewe hii divei ya kwanza
Because that old wine,
ukinywa hiyo mtu hataki ile mpya.
if you partake of the old wine, you wouldn't want to taste the new wine.
Na ukiwa old wine, angalia vizuri ili ieleweke.
I want you to understand very well.
Ni ile last week, mtu ambaye ako na roho wa kweli,
Anyone who has the true Holy Spirit,
yule ako na roho wa ukweli, hata umwambii watu wakufuate.
you don't even tell people to follow you.
Watu lazima watendewe miujiza,
And the miracles will happen to the various kinds of people that you meet.
lakini huyu ambaye hana roho wa kweli,
But the one who doesn't have the true power of the Holy Spirit,
ukiangalia
when you look at it,
wewe ni mtu wa ile divai ya zamani
you belong to the old wine.
au uko na roho tofauti kutokana na Roho Mtakatifu.
But you have a different spirit, which is not the Holy Spirit of God.
Sababu ukiwa na the true Holy Spirit,
Whenever you have the true Holy Spirit,
wewe mwenyewe unajua wewe ni mhubiri.
you will know that you are a preacher.
Hata ukienda mahali popote, hata uite kwa shimo, lazima utaongea neno la Mungu.
No matter where you go, even if you are cast into a pit, you will still preach.
Lazima ukiwa na Roho Mtakatifu, lazima watu waokoke,
When you have the true power of the Holy Spirit, people will get saved.
kwa sababu Roho wa Mungu anaitwa nini? The fruits of the Holy Spirit.
Because what do we learn about the fruit of the Holy Spirit?
Ukiangalia Roho the Holy Spirit, ina ya kwanza ni upendo, inaendelea.
The first fruit of the Holy Spirit is love.
Lakini wale wako na the evil spirit
But those who have the evil spirit,
hawana mdomo.
they don't have a mouth.
Ataelezea nani? Na wewe ni mtu wa watu?
Mtu wa watu.
Mtu wa watu. Amen.
Amen.
Yeye hajijui,
He or she does not even perceive himself.
hajielewi, kwa sababu Roho Mtakatifu walipewa Roho Mtakatifu ndio waende. Hebu angalia na wewe usome vizuri. Ukiangalia mwanzo wakati Yesu aliwawacha, sijui John 21, sijui hebu angalia John 21 uone walisemezana, wakasema sisi tunarudi wapi? Sisi tunarudi, tunataka samaki ndio chakula yetu. Angalia John sijui 21. Aha. Yes, inasemaje? Ni 20? Nafikiri 20, angalia 20. Alisemaje? Mahali pale Peter alirudi. Nataka 21. Good, 21. Huh? 21 what? 5 3. Ah, thank you very much. Haya, tusome.
I want us to read from the book of John 21, verse 3, and I will read as the Bible is written.
Aha.
Simon Peter said to them, "I am going fishing." They said to him, "We will go with you." They went out and got into the boat, but that night they caught nothing.
Amen.
Amen.
Yes, already wameambiwa kule wanastahili kufanya kibarua,
They have been told where they're going fishing, where they're going for fishing.
lakini wakakataa kibarua,
But they neglected what they were told.
wakasema tunaenda
And they said that we are going.
kutafuta samaki.
We are going to fish.
Usiku mzima hakuna mtu alipata kitu
But during the whole night, they caught nothing.
mpaka Yesu aliporudi.
Until when Jesus came back.
Kwa hivyo jiangalie vizuri
I want you to look at yourself keenly today,
wewe kwa mawazo yako,
in your own mind,
wewe huja, kwa sababu Petro alikuwa na divai ya zamani,
because Peter had the old wine.
lakini ukiangalia chapter 3, that is Matendo ya Mitume au the book of Acts,
I want us to read from the book of Acts chapter 3.
Ehe. Haya, wakaanza. Soma ya kwanza alafu uende 20 words. Nataka ujue vizuri sababu nataka hii jambo nikupata vizuri. Matendo ya Mitume 2:36. Ehe.
This is the book of Acts, Acts 2, and verse 36, and I will read.
Chapter 2, chapter 2.
Let all the house of Israel therefore.
Anza hapo mwanzo 2 2 1. Au wachane hii yote tunajua 36 ndio mzuri.
Let us read 36 because we have an interest in 36. The Bible tells us, let all the house of Israel therefore know for certain that God has made him both Lord and Christ, this Jesus whom you crucified. Now when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, Brothers, what shall we do? And Peter said to them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is for you and for your children and for all who are far off, everyone whom the Lord our God calls to himself. And with many other words he bore witness and continued to exhort them, saying, Save yourselves from this crooked generation. So those who received his word were baptized, and they were added that day about 3,000 souls.
Haya, chapter 3 1.
Let us go to 3, verse 1. The Bible tells us, Now Peter and John were going up to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. And a man lame from birth was being carried, whom they laid daily at the gate of the temple that is called the Beautiful Gate, to ask alms of those entering the temple. Verse 4, verse 3. Seeing Peter and John about to go into the temple, he asked to receive alms. And Peter directed the gaze at him, as did John, and said, Look at us. And he fixed his attention on them, expecting to receive something from them. But Peter said, I have no silver and gold, but what I do have, I give it to you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, get up and walk.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hawa wakaanza kibarua.
These are people who are working.
Ukiangalia wakati walipewa Roho Mtakatifu,
When they were given the power of the Holy Spirit,
walijua wako kazi.
they knew that it was during their work time.
Wako kazi.
They knew that is the time for preaching.
Ndio naripini vizuri, wako kazi.
They are there working.
Kwa hivyo
And they started preaching.
wakaanza kuhubiri
And they were preaching to the people.
na wakaendelea,
And they continued far and about.
wakakutana na kiwete.
And they met a lame man.
Kiwete ako pale, ameishi pale.
This was a lame man from birth.
Wewe unafikiri watu wameomba aje?
How many people have prayed?
Hata wewe fikirie wameomba aje?
How have these people prayed?
Sababu hili kanisa walikuwa na hiyo kiwete, kila mtu anamwacha tu pale.
Because everyone was living this lame man here.
Lakini wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu,
But those who had the power of the Holy Spirit,
hiyo kanisa hakukuwa mtu alikuwa na Roho Mtakatifu,
there was no one in there who had the power of the Holy Spirit.
hakukuwa.
There was no one.
Ikafika sasa hawa wamejazwa, sasa wako na nguvu ya kiroho.
These are people who had the power of the Holy Spirit.
Wakaenda wakifika pale, kiwete anajua nipe pesa.
And this lame man wanted to ask for some money.
Wao wakamwambia sisi pesa hatuna, lakini tulicho nacho,
And Peter told this man that we have no silver, no gold.
in the name of Jesus.
But in the name of Jesus Christ,
Wewe umejaribu kuganga kwako,
how many times have you tried to command something or to pray?
angalia boma lako,
Look at your own household.
sababu ukiangalia boma lako wewe unaona ni nini unacommand, kwa sababu uko na Yesu.
What are you commanding?
Ni nini unacommand katika hiyo boma?
What are you commanding in that particular household of yours?
Unakuta bado mambo ni mgumu kwa hiyo boma,
And we have very many difficult things.
kwa sababu sijui Roho Mtakatifu au Roho
I don't know which power You have.
Hata wewe umejaribu, unakuta kwako mambo ni magumu,
You have also tried. And you find things which are quite difficult.
unajaribu kuwekelea mtu mikono,
And you try laying of hands, but that method of yours is not working.
unaweka mkono ya shetani. Nani hajui maombi?
Everyone knows prayer.
Umejaribu kufunga ndio huko kwako kubadilika.
You have tried fasting.
Amen.
Amen.
Unataka mambo ibadilike
You want things to change.
sasa, na inakatalia huko,
And those things are there and they have nothing to chase them away.
na kila wiki unaomba mara nne kwa wiki.
And you pray quite a lot.
Kwenda kwa manyumba ya wokovu, kuna shida ziko huko, walevi wako huko.
You will find a lot of challenges.
Yes, uliambiwa waje?
What are you told?
Wanjĩtire njũke ngũtungatĩre, nake ngoma akĩnyuma thutha, nĩguo kĩheo kĩrĩa waheire ngorererwo itarutithĩtie wĩra, no Ngai wakwa wanakĩndeithia, nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrauga ũrĩ mwega, kĩheo kĩrĩa Mwathani waheire ngũrutithia wĩra ndĩna ũcamba. Amen.
Amen.
Hata mimi niko hapa
Where am I?
kwako, mashetani haishi.
You have a lot of things happening in your home.
Na mimi nafikiri mnajua tunajuana.
And you truly know.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu wewe hujajaribu.
There is nothing which you haven't tried.
Hata ile kitu hujajaribu ni kamote, na ulikuwa umejaribu zamani.
And you have not yet gone to seek for witch doctors.
Sababu kwako bado changamoto ziko kwa nyumba.
Because you have very many challenges.
Unafanyia Mungu nini ndio Mungu aondoe hii chafu kwako kwa nyumba?
What are you doing to God? What is that thing which you are doing for God so that He may take away all things?
Mimi niliitwa niende nikahubiri, najua that is my job.
I was called so as to go and preach.
Na hiyo najua vizuri.
And I know that very well.
Na ninafanya kazi ingine kama vile Biblia inasema.
And I go there and work just like the other people work.
Kuhubiri kwanza,
I go and preach.
kazi yangu ni baadaye.
Then I will go to go and look for a source of livelihood somewhere.
Mimi siwezi, kazi yangu niende niache kazi ya Mungu. Mimi hapana, kwanza niende.
I will go and work for God.
Na mimi nikienda naye anatuliza ile wasimu zote ziko kwangu. Huko hakuna shida, hakuna shida mingi. Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Lakini zako umejaribu kutuliza hata chakula ya tumbo ni changamoto.
Even that a simple thing of food.
Chakula. We imagine ati huyu Mungu anakulima kwako, mashetani ziko. Nasema unawekewa mtu mmoja pale, umwekelee mikono, umukalie, ona ũngĩmũthugĩria ndangĩũkĩra, sababu unajua ni kazi gani wewe umefanya. Hawa ni mitume,
What work, what duty have you performed?
eh? Hawa ni mitume walianza kazi
These are apostles.
miujiza.
And they were doing miracles.
Hata wewe angalia,
I want you to look at it very well.
hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kwanyu, kwani umekuja hapa bure? Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ mũkona muoyo. Yes. Mimi nilikuwa na hiyo nafasi nikapitia.
I had that opportunity.
Hapa hakuna mtu sijui kwake.
I have passed across every house of you.
Hapa hakuna, kwa sababu nilikuwa na hiyo nafasi. Hata wa leo niko na hiyo nafasi,
Because I was granted that opportunity by God
ili niende nikawafanya watu wengi wakuje kwa Yesu.
so that I may go and preach.
Wewe naye wakati nikuhubiria,
When I preached to you,
wewe naye ukajua hapana, hiyo neno hukushika, ukarudi ukakaa kwa divai, divai ya mzee.
you went there and stayed in that old wine,
Hiyo yako ni nini? Chuki, matengano, vita kwa kanisa. Yaani unakuwa ni kama sarakasi.
just full of theatrics.
Na uangalie, unataka Mungu akulipe. Hata wewe niambie akulipe nini?
What payment do you expect from God?
Hata wewe fikiria, wewe ni muombaji,
You are truly a prayerful person.
hakuna mtu anakataa, lakini Yesu ni wa miujiza.
And no one denies that. But we come and proclaim that Jesus performs miracles.
Mimi nikisema watu wanakuja mguu kama ng'ombe, mawe yote. Kwani ni mimi? Unaona mimi nikija mguu kama ng'ombe? Nikijaribu kupeleka kwenda hubiria watu, wewe ni mawe.
Instead of preaching, you're here throwing stones.
Ha? Wewe sasa yuko wapi? Kila kitu inakulemea. Shida kwako ni kama zimechomelewa kule.
You have a lot of problems.
Ni kuomba huo,
It is not that you don't pray.
ni kuomba huo huombi.
You truly pray every day.
Yes, unajua hiyo, unajua vizuri.
And you know that very well.
Lakini nikwambia ikusaidie, inakusaidia kwa afya yako. Mungu akaona wewe ni mjinga, ausaidia kwa afya uko sawa.
Afya. When it comes to health wise, very many people are okay.
Sirukaruke. Yes, kwa afya uko sawa. Na ile kazi Mungu alikupa uliwachia nani?
But what about that work which you are given? Whom did you leave it to?
Mtu anakataa kuhubiri kwa sababu ndani yake.
I don't want to preach because inside my heart,
Nashukuru Brother Kinuthia
I want to thank Pastor Kinuthia.
alikutana na ile inastahili,
He went and he came across some very challenges.
na alikuwa na neno hiyo.
And he had that word.
Ati ziwa iliharibika, maisha ikawa magumu,
And that everything was becoming unbearable.
akabaki na wale watu.
And he was there alone.
Yes, ili ule wazimu, unajua kama hujajua, jua mapema.
I want you to know,
Wazimu akija, sema amen.
amen.
Anajua mtu wa Mungu.
He knows the man of God.
Nafikiri sisi wahubiri tukiwa pale, wazimu anajua mtu wa Mungu.
Anajua mtu wa Mungu.
Wanasemaje? Kwani nyinyi ndio huwezi kutoka mahubiri? Utatoka aje na mahubiri? Wazimu wanajua watu wa Mungu. Amen.
The demons know the man of God.
Hata yule alikuwa na rafiki yako akasema sisi tumeiva. Tumpigie ndugu makofi.
You clap for our brother.
Piga vizuri, wacha kuficha. Wazimu anajua watu wa Mungu.
Watu wa Mungu
Ndio wewe huwezi kuhubiri sababu wazimu mtakutana.
mtakutana.
Wazimu mtakutana sababu yako huko nje. Naye brother akiwa pale nguvu za Yesu. Akatoka na nini? Yule ameroga nani? Alisemaje ndugu nikumbusha? Yeah, good, very good. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amemdra
You drag.
kwa sababu aje? Jesu onirwo nĩ ngoma ikĩinaina ikĩmwĩra woka gũtũnyarira we mũtheru wa Ngai. Tupige Yesu makofi. Unajua watu wengi wanashika neno hiyo ingine. Ndugu, thank you very much. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa drugged na
Was being dragged by Jesus.
nguvu za Yesu akachomoka, naye wale wanafanana na yeye.
And everyone followed suit.
Hiyo ndio hivyo. Ukiangalia Mark 5 inasemaje?
Let us read from the book of Mark chapter 5.
Yes, inasemaje? Huyu mtu alikuwa na wazimu nyingi, zikasemaje? Ati na wewe unangojea sasa upewe kitu ni Mungu akupe, akupe, akupe. Kwa nini? Hata wewe saa ingine think twice. Ati Mungu kasemaje?
I want us to read from the book of Mark. This is the story of Jesus healing a man with demons. I want us to read from verse 1.
Yes. Aha.
And they came to the other side of the sea, to the country of Gerasenes. And when Jesus had stepped out of the boat, immediately there met him out of the tomb a man with an unclean spirit.
Yes.
He lived among the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain. For he had often been bound with shackles and chains, but he wrenched the chains apart, and he broke the shackles in pieces.
Yeah.
No one had the strength to subdue him.
Yeah.
Verse 5.
Uh-huh.
Night and day, among the tombs and on the mountains, he was always crying out and cutting himself with stones.
Uh-huh.
And when he saw Jesus from afar, he ran and fell down before him. And crying out with a loud voice, he said, What have you to do with me, Jesus, Son of the Most High God? I adjure you by God.
Amen. Nani aliongea?
Who spoke?
Hata wewe nataka uangalie yule wakati wa ndugu Kinuthia le ati unatufanya nini?
Not to drag.
Drug. Unajua hiyo neno pengine ilikuacha huko nyikani. Ngoja nikwambie, mahali iko wazimu. Sisi wapi rafiki yangu yule tunahubiri, uliza rafiki yako kule tunaenda. Yes. Uliza Kadogo. Watu ni wengi, kichwa moto, kichwa mbaya. Yes. Ukifika, sasa hivi ukifika, na hata wale wazimu wako pale, wanajua, wanasema mhujia nyoka. Wanajua mhujia amekuja.
Mhubiri amekuja.
Mhubiri amekuja. Hao wanashana buga. Wanaenda kivyao. Na wewe saa ile wanashana unataka tubarikiwe pamoja. Ni nani?
Who will come and bless you?
Yeah. Sisi tunabarikiwa kwa sababu sisi tuko job.
We are being blessed because we are at work.
Angalia mapepo mabaya.
Look at these unclean spirits.
Yesu hana haja. Yule wazimu ndiye anajitoa mahali yako.
The demon from within the tomb is there speaking out.
Akapiga magoti mbele ya Yesu.
And he went and knelt before Jesus.
Amen.
Amen.
Kama hujajua ndio wewe, kwa sababu uko na hasira, chuki, uongo, kitui, mwizi. Tuende ukahubiri, ngoja ujaribu, uraruliwe ni mama mwenzako. Uraruli kwa sababu anaona nini kwako ukiwa na chuki na hasira na matengano. Yeah.
What is that person able to see in you?
Ndio unaona watu wataki, sikutaka. Sikutaka ati hutaki.
It is not because that you don't want.
Shetani zitakwambia jaribu. Na unakaa ni wapi uongee wapi? Hakuna mahali. Huyu wazimu ndio alipiga kelele. Akasema usitumali.
Do not come and finish me.
Kwa hivyo hapa ile divai ya zamani, unajua unachukua ile unakata, hii ni nguo mpya au ni nguo mzee, utandike ile kale katambaa tukashona cherehani.
That old wine,
Hata wewe think twice.
I want you to think twice about such things.
Ndio sababu unakaa na kauzuri kidogo, unajua uko na kauzuri kidogo.
You have some little kindness in you.
Angalia, sababu ni karebeko itakuwa katangari, unaweka katangari pale, unachondelea wapi hako hakakai. Ngoja kukuja raundi ya pili, wewe ndio huyo umewaka kama moto, wewe ni nyoka. Ati uko na ubaya, unajua kutema mate, unatembea kila mtu.
Kila mtu.
Mtu mimi hawezi kunifanyia hivyo, nimwache hivyo. Ndio ni mhubiri. Wacha shetani. Haya, angalia vizuri. Hii maandiko tumeisoma.
We have read this word uncountable times.
Ati mtu akiwa mtu yule wa kwanza hataki hii kwa sababu kuna ile kazi unafanya.
That first man does not appreciate what you are doing at this moment.
Wewe unajaribu tu, unajua sijui mimi naona watu wengine ni kama chameleon, you can change the color anytime.
Wengi wetu tunakaa kama vinyonga.
Tukienda mahali tuimbe wimbo, you are there. Ngoja mtu akunyang'anye microphone. Kukunyang'anya tu microphone. Unashabuka. Unajua uko na katangali hapa. Uko na katangali kanachomoka. Ati ulikuwa anataka, wewe ndio ulikuwa unaongoza Ibada. Uwezi wewe, hata gari yako inachomoka. Kila kitu ulikuwa na inakuwa.
And that real self of yours will be portrayed.
Hutaki mtu anajua kuongea. Sisi tunajua kuongeleshwa kwa sababu tulijua from day one. Mtu yoyote anaongea mambo yaliyomo ndani ya roho yake.
We speak from the abundance of the heart.
Kwa sababu ndio unaona tulikuwa na imba ingine. Kae murogetwo nũ. Sijui kama mlikuwa najua hiyo. Kae murogetwo nũ na inyuĩ mwambĩrĩirie ũhoro na roho na mwatigĩrĩria na mwĩrĩ unalia kidogo. Jesu ukĩrĩ Jesu mwega, tunaimba ingine. Jesu mwega na mũtugi gani? Nasikia kitu anagũtuga nakĩo. Biblia inasema hizi miujiza,
These miracles,
lakini saa hii huyu ni wazimu.
this is a madman.
Yeye amekaa pale, alikuwa anangojea Yesu apite, alikuwa anangojea sababu alipewa nguvu za kuponya, nguvu za kuponya zikakuliwa.
Ya kuponya.
Thank you brother Kamau. Pigia Kamau makofi.
Clap for Mr. Kamau.
Kamau kutuambia kitu ambaye hatutaki kujua, hatutaki hiyo.
Kujua.
Yeah. Kila kitu ujue ni kama mimi ni mzee. Na yule rafiki yako unaliona niko naye. Alikuja kumaliza kila kitu kwako sababu anajua kuongea.
Kuongea.
Kwako tulikuwa tukae naye tupate family Full stop.
Familia.
Shule ako yake na mimi niko na shule.
Kuna shule.
Ninajua nini katika hii shule yangu. Ndio unaona naye hata huwezi kukaa na bibi yako. Muombe nini? Na ni vita.
What will you pray with that partner of yours?
Tumesoma Biblia sana. Ati mkielewana na huyu madamu, watoto ni sawa. Na chochote mtakaomba 3:7. That is first book of Peter 3:6 and 7. Ile chochote mtakaopoomba mambo itaendelea vizuri.
Whatever you will pray for, it will be granted to you.
Sasa angalia mwenye familia anakuja mguu kama kuku. Tena mnaomba, mliomba.
What did you pray for?
Wewe huyu ako na mhubiri mwenzake, yule anamhubiria ile. Na wewe uko na roho yako.
Each one of you has different preachers and also different hearts.
Ngoja niwaambieni, ikiwa rafiki yangu wakati nilikuwa nahubiri, ikafika wakati
It reached a point,
akaja akaniambia, mi baba mkuti na kuona ninatetemeka.
Tetemeka.
Ule rafiki yangu mimi sijampiga, wacha ile silaha. Ti kwa sababu umechomeka. Watu wengi hapa najua. Hapa watu wa silaha hapa ni wewe.
Ni wengi.
Hey, wanachomana na hiyo wazimu. Lakini angalie. Kuja nipasue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye hakuwa anataka kuandamana nami. Alikuwa anasema hii kanisa atakuja akiwa sanduku.
Kwa katika sanduku.
Angalia sanduku bado inakaa pale. Alikuwa anasema hii kanisa atakuja nikiwa sanduku. Haya, mimi katika harakati zangu nikaendelea, akaniona. Mimi siku hizi sitaki kupiga kelele sababu nakuona mimi natetemeka.
Tetemeka.
Anatetemeka si vita, wewe umepigwa vita. Wewe unajua unatetemeka kwa vita.
Kwa vita.
Huyu wako hata sijamuona wewe. Ati kujipa. Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yeye mwenyewe ndio alijua na akaambiwa, huyu mnaona, huyu ni priest. Mpatie microphone pale, wewe uko karibu, ajue yeye akaambiwa huyu ni nani?
Priest.
Yeah. Yeah, atapelekewa tu pale. Nataka apelekewa mahali. Yeye akaambiwa huyu ni nani? Huyu si mzee wa kawaida.
Aliambiwa kuwa huyu ni kuhani.
Yeah. Pitia hiyo njia nyingine. Yes. Huyu ni priest.
Kuambiwa. Ndio anajua hata akipiga kelele anajua na afikaji. Yeah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kuna wakati ilifika, kuna watu walikuwa wanakuja washiriki, wengine wanakuja baada ya kupatia pasta bahasha, kwa sababu amechelewa napo, wanakuja wanaiweka hapo kwa meza.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Sasa wakati nilifikiria niangalie ni nini iko, nikaambiwa hii ni ya mhubiri, si yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, ukaambiwa na hiyo ingine ukaambiwa aje? Haya, hiyo ingine atasema kesho. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hii si ati atakuwa yeye anaguza kwa sababu ni bibi. Hapana, hii ni ya mhubiri.
Mhubiri.
Hii akaambiwa hilo ni ya mudhikiri. Oh, ni kizungu kimemuishia. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwako wewe hujulikani sababu bibi yako hatukujui kama mhubiri, anakujua kama shetani.
You are not known. You are not known because that partner of yours doesn't associate you with God.
Hata umwambie muombe, anakuja kwa sababu you are the boss, lakini ni boss ya shetani. Boss ya shetani, mnaomba nini? Ni nini mnaomba?
What are you praying for?
Mungu huyu wako ameambiwa na Mungu aje?
What has she been told by God?
Lazima awe kuna kitu ameambiwa, wazimu zake ziishe.
There is something that she ought to have been told by God.
Nilikuwa nataka aseme, niliambiwa alikuwa ananiona anatetemeka huyu, na hii sijampiga, ndio akafundishwa huyu ni nani anakaa naye, watu anakujua kama nini, wako anakujua mtu akuleta familia, hakuna jina ingine,
Familiar. There's nothing, there is no name, there is no other name that you bear in that home.
hakuna kitu ingine mnaelewana. Hii ingine ni vita ya asubuhi na jioni, sababu haieleweki.
It's just wrangles. It's just wrangles here and there.
Lakini mtu wa Mungu lazima uwe na nguvu ingine mpya.
But a man of God, you must have some other form of new strength,
Ndio hii hiyo ile Yesu enda ukahubiri, na hii shida na hii shida haitakuwako.
so that you may go and preach and all your problems will be taken away from you.
Na hivyo ndio inasema hata wale.
And that is the Bible even up to date.
Kwa hivyo yale amekushinda kwako, wewe toka hapa hapo nje kwenu, hubiria watu kabla unyoro
Go out there and preach.
kunyoroshwa unanyoroshwa, kwa sababu kwani mitume unafikiri walikuwa wanahubiri shetani?
What were the apostles preaching?
Walikuwa wanapewa adabu kidogo ndio wajue. Lakini sasa wewe huwezi, ndio mahali popote wewe hutaki kujulikana. Wewe ni mzuri, uko na kilemba, nguo ni refu, lakini nguo ni refu ya kufanya nini? Mimi nilioleka bwana yangu asinione uchi. Kuna kitu kingine? Hata wewe uangalie. Ni nguo tu, lakini ikifika divai ile ya zamani, hey, unaweka hiyo ati huko ndio utaweka. Huko haitaingia, itararu na zote zitapotea. Lakini yule ambaye amepata divai mpya,
But the one who has gotten the new wine,
ukitoka nje hapa tutatengeneza mahubiri hapa hapa nje tutatengeneza. Brother Sherman, tukumbuke tuweke kitu ya kuhubiri hapa, sababu hapa hapa hii kanisa kesho tungekuwa tumeihamisha, lakini tunaihamisha.
tumehamisha.
Wewe ulikuja na nani? Wewe umedharauliwa na familia yako, watu wenyu, yaani unakaa hata wewe ukijiuliza, wewe Yesu unamrepresent upande gani?
You have been despised by your family. Where do you represent Jesus?
Watu wenyu wako kando, ndugu zako wako kando, hawa wengine wako kando, hawa. Hey. Amen.
Amen.
Hebu itisha baraka, danganya watu sasa. Itisha leo Yesu.
And I want you to ask for blessings from God.
Ati uitishe, uitishe nini? Hakuna kitu ya kuitisha.
What will you ask?
Mpaka wakati wewe utajua kazi yako ni hii.
Until the time when you will understand.
Sababu ukijua kazi yako kutoka hapo hutakuwa na shida. Nikimalizia turudi John 12 ndio tumalize.
As I come to a conclusion,
Ndio sasa Wewe ukitoka 12
I want us to go back to John 12.
24. John 12:24. Yes.
John chapter 12, verses 24.
Inasema aha.
And I will read as the Bible is written.
Ehe.
The Bible says, "Consider the ravens, they neither sow nor reap, they have neither storehouse nor barn, and yet God feeds them. Of how much more value are you than the birds?"
12 12 nataka 12 uko 12.
24.
Na hiyo ni mzuri. Hata hiyo utarudia kidogo lipe ya utakumbuka. Tuko John 12:24.
John 12:24.
Ah, good. Na hiyo ingine alive hata hizo siku zinakula.
John 12:24, and the Bible tells us, so Simon Peter motioned to him to ask Jesus of whom he was speaking. So that disciple, leaning back against Jesus, said to him, "Lord, who is it?" Jesus answered, "It is he to whom I will give the morsel or bread where I have dipped it." So where he had dipped. Oh, I'm reading 13. Oh, John 12.
Mambo hiyo ndio wewe kama hujui mambo ya kukwasa, anza kujua. Usianze kusema mapepo imeingilia mhubiri. Wewe ndio uko na mingi.
John 12, verses 24.
Aha.
And I will read as the Bible is written.
Yes.
"Truly, truly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit. Whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world, I will keep it for eternal life. If anyone serves me, he must follow me, and where I am, there will my servant be also. If anyone serves me, the Father will honor him."
Amen.
Amen.
Sasa nataka uanze kufikiria. Usifikirie vile ulikuwa unafikiria. Hii maisha itakuletea. Hii mambo itakuletea mambo mbaya. Sababu hapa hakuna mtu ajui kuanzisha kitu. Kwanza watu wa soko hapa ni wengi. Nafikiri wanafikirianga watu wanapenda kukula sana. Watu wanataka kukula. Wale watu wamefungua soko, sitaki kuchukua mkono. Niliona niwe na kasoko. Unaweka soko. Watu wanakuangalia kama nini? Watu wanakuangalia tu. Na ni soko ya chakula.
Chakula
Sitaki kuangalia watu wengi hapa, unajua sasa unaanza kufikiria shetani amekuja. Sasa najua nilikuwa na kasoko kakaungua. Watu wengi hapa na soko zao zimeungua.
zimeanguka.
Ulikuwa na hiyo biashara ingine naye hata naye ikaanguka. Umejaribu tuseme kama ni ile nguvu ya kujaribu hiyo Mungu amekupea, lakini hakukupea ile itafanya biashara yako isitahimili. Hindi ya ngano, kama unajua hivyo, ile mbegu wewe unapanda isipokufa haiwezi kumea. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hata fikiria isipomea ikufe ndio imee.
It is going to die so that it may also grow again.
Kama haitakufa imee, hakuna kitu.
There's nothing.
Utu wako hiyo hasira, chuki, matengano na kelele, upi mabichano, yani unakuta huyu ni mtu ameokoka. Kwani uliokoka suruali? Ndio mambo ingine unauliza mtu, wewe uliokoka nini? Na huko hata huko kwa ushirika, ushirika ya shetani, ushirika ya Yesu, lazima mambo ya kimwili. Galatians 5:19. Wewe uende keti mahali uache hii mambo yote
Imeisha.
mambo ya kimwili, wewe ndio uko na ndio unajifungia siku tatu. Mwambie Mungu sasa mimi nataka kutoka, lakini kuna mambo inanizuia mimi sitoke, kwa sababu mtu akiongea ni kama kuna mtu ulipea roho yako. Ni kama bibi yako alikuwa ananiambia mbeleni, unajua nilikupa roho yako. Nikamwambia wewe, Mchezo kando. Hata wewe unajua. Alinipa roho yangu yake. Ndiye kuna masimu zake. Kwa hivyo hakunipa roho yako, alikuwa anakuja kupata watoto.
Watoto.
Simpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unajua hiyo science. Hata nayo ulienda kwa mzee kupata watoto. Hata kusema mimi napenda bwana yangu sana. Kama unampenda angekuwa ameketi wapi?
Hapa.
Yeah. Lakini sasa angalia wako. Nenda church. Hiyo ile kachichachi ka shetani hata anakajua. Umewahi kumwambia jina ya shetani ya kanisa hii? Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa na nafasi. Eh? Ujiombee. Tukiwa madamu kule, mimi nilikuwa mhubiri, alikuwa anajua, hata bosi sio alikuwa anajua huyu ni mhubiri.
Mhubiri.
Na matendo, miujiza ikatendeka kwa hizo ofisi. Nikawa rafiki ya wale wakubwa. Haya, alikuwa ananiuliza, kwani unawapeaga nini? Kwani wewe unawapeaga nini? Kwani hiyo bwana yako unampeaga nini? Ati kidogo tu akikosea. Unamlipa kama shamba, na wewe ni Mkristiano wa shetani. Ati naona ngojea hakuna kitu utahubiria kama unataka ya wangu si kuhubiria. Mimi ni kuomba, niliomba Mungu yeye, mimi sikuomba Mungu atetemeke. Niliomba Mungu saidia huyu dada yangu, sababu hakujua mambo kidogo.
Hakujui.
Nikifika nyumbani ndio huyu sitakuwa nikukeleza. Ndio sitakuwa nikukeleza. Mimi sitakuwa nikipiga kelele kwa sababu saa hii mimi naona kama ninasomwa nwani. Mimi yule wangu hata nguo yake sijasoma, muulize, hajakula kofi, hajakula chochote. Kwa sababu ukiomba wewe ambaye uko na bibi, wewe uko na bwana, lazima uondoe mashtaka yote.
Because whenever you pray, you must remove all these complaints.
Ukiondoa hiyo mashtaka, hata Yesu atakwambia kesho mtakuwa naye kanisani.
Once you get rid of it, Jesus will come and speak to you.
Yeye alikuwa ananiambia, kwani bwana yako amekwambiaje hiyo kazi, hiyo kanisa sita eh?
Sitaenda.
Na ukashika hapo, niambia hataenda kanisa yangu, nimpembeleze, kwani yeye ni Mungu. Kwani ndio unaona ile line. Kule angalia ile line huko, utoka wapi? Eh? Ule mtu ongelesha mzuri. Asijue kibaba yote uto. Yaani utatoa yako. Ako kwa shetani, bado anasomea. Bado anasomeshwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo bila hii mbegu ipandwe ikufe, hakuna mtu, hata kanisa hakuna mtu utakuja naye.
Praise the Lord.
Wewe ni muombaji, labda ukuja na shetani, ulete nani?
You just come alone in church.
Atoke wapi? Anatoka wewe unajua shida zako. Ukija shida zako tena ushukue lile neno la Bwana. Yes. Wahubiri, hata wewe angalia Biblia, walienda college. Wewe enda hiyo neno moja. Mimi wakati niliokoka nilikuwa na neno moja. Uokoke umshie Yesu. Tena mimi roho yangu ikafunguliwa. Nyimbo zikaiandika, nilikuwa naenda kwa soko. Ndio hata leo unaona mimi ni rafiki wa soko. Nilikuwa naimba nyimbo kama tano. Watu wanakuja kuangalia huyu mwimba.
Mwimbaji.
Haya, na wewe sasa hii ukienda hakuna. Nikataka hakuna. Katoa wapi? Na wewe ni muombaji siku 3 4 5. Kwani unaomba nani?
Whom are you praying to?
Wewe hujaomba Mungu akurudishe kazi yake. Omba Mungu akurudishe kazi yake.
You need to pray to God so that you may be taken back to that work.
Ndio maana unaenda ni mapepo zinatoka. Kazi yetu ni kufanya mapepo yatoka.
Our work is to cast out demons.
Lakini sasa niko wapi?
But where are we today?
Sababu utu wako ule utu ule umeandikwa Biblia 5:19. Kazi yako tu ni siasa.
Because we have the things of the flesh according to Galatians 5:19.
Ukiangalia ati hasira tunakuja kukesi na bibi. Tunakuja kukesi nini?
What are we there? What are we arguing about?
Chakula si tamu.
Kuweka kitunguu ati hiyo, na unangojea Bwana akuje. Akuje afanye nini? Akuje kwa shetani.
Where will he come?
Mpaka wewe ujielewe, ujue roho yako, haya mambo lazima yafe. Yakija kufa, Yesu akasemaje? Enda 25. Tumalize hapo tu.
Let us continue. 25.
Aha.
And it's 27. Now is my soul troubled.
25.
25. Whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world will keep it for eternal life.
Aha.
If anyone serves me, he must follow me, and where I am, there will my servant be also. If anyone serves me, the Father will also honor him.
Amen. Kama utu, angalia utu ni nini? Utu ni hii, tulizaliwa na utu, hasira, matengano, hizo zote. Hata katoto kale unanyonyesha saa hii, kamekuuma nyonyo. Kamekuuma kwa nini? Ya? Kanataka kujaribu kama hiyo ni kitu. Kanakuuma, unakwambia wewe. Kanajua hii haiumu. Naye ukiwa wewe unapenda nafsi yako, hakuna mahali mnaonania na Yesu.
If you truly love that humanity, there is no way you will meet Jesus.
Ukiangalia kiutu unakaa na mtu. Mtu mambo ya mtu ni na ana kinywa ya kuongea.
Ni mengi sana. He or she has a mouth to speak.
Naye Yesu akasema mambo ya kukwaza lazima ya
The temptations are bound to come.
ikija, wachana na madamu. Madamu wachana na mimi. Kwangu nikahubiria watu, hata huyu rafiki yangu na huyo mtu yoyote dunia hii anaongea ya.
Anaongea yake.
Hakuna mtu tunakaaga, wewe kwa nini ulisema hivyo? Wewe kwa nini? Kwamba watu wananiambia point blank, dadi hiyo umezungumza yako. Wewe unataka kuambiwa hivyo? Si nimezungumza matope. Naambia hiyo dadi umezungumza yako. Wewe mtoto akwambia hivyo, si utamwambia na mama yake? Wewe mami umesomesha hawa watoto vibaya. Kwangu mimi afadhali shetani ahamishwe kuliko Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Wewe hutaki mtu anaongea kinyume, wewe unataka mtu yes, yes mami, habari yako. Dunia hii ndio ukue kiroho, lazima mambo ya kukwazwa yakija kuja. Kutoka hapo umejielewa vizuri. Nazo ukijua hivyo baba lako litakuwa sawa. Hata bibi mwenyewe anakaa kule sawa, kwa sababu hakuna kelele.
Hakuna kelele.
Wako simwambie ati kesho mimi naona vile unakaa, ninataka kuoa. Kuna mama anataka kusikia mzee anataka kuoa. Kwa sababu tunaongea, anaongea
Anaongea yake.
yake. Nina vita na nani? Kwa hivyo ukiwa 27 naye ndio ikatumalizia vizuri. Sababu tukimaliziwa vizuri, mimi nataka na wewe uangalie, hata ujaribu kujipima, utaona kweli ati Yesu ni mwema na utafanya, utaandamana na yeye. Haya, tumesoma 27. Yeah, 27 ikatuambiaje? Ikasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Soma hiyo tu. Hiyo ikiingia vizuri ndani ya moyo wako,
If you truly agree with that word,
tunatumikia Yesu.
that we are here serving Jesus, whenever you do that,
Ukifanya hivyo, nakwambia hakuna mtu atakuwa na shida na wewe.
there is no one who will have some problem whatsoever.
Huwezi kufanya kazi ya Mungu ati wewe ndio maskini. Hakuna kitu kama hiyo.
You not be serving God and get nothing.
Sikutaka kusoma. That is 1 Corinthians chapter 9 verse 5. Petro alikuwa na bibi. Kwani alikuwa anakula nini?
What was there? What was she partaking?
That is 9:5. Sitaki usome. Ukweli wewe hubiri. Uone Yesu na
Macho.
Saa hii uko na mdomo. Yaani Mungu nipe gari, Mungu nipe chakula. Nakwambia kwenda kwa kibarua jana. Ufanye kazi ndio.
Uli ingine, hiyo ni kazi ulikuwa unaenda kutafuta riziki yako, lakini ingine ni ya Chukua saa moja masaa 2, wewe hubiri, rudi kwenda ukafanya kazi yako, utakuta mambo yako yote inaendelea.
Ulipwe. Ya Yesu.
Bwana atubariki sana, atutendee mema na mbarikiwe. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwako nasema ni asante sana kwa hiyo nafasi ambayo umenipatia, kwa hiyo nafasi ambayo umewezesha watu wako kusikiza neno. Na wabarikija mbele zako ili wewe Baba uwabariki, wainue, uwatendee mema, kwa sababu hawakuwa wakijua, lakini wa leo umewakumbusha ati kweli commission yako ilikuwa ni watu waende wafanye wewe ujulikane. Wa leo watu wa Mungu hawajulikani, sababu hata hawajitangazi ni wako, hawahubiri, wanaketi tu na wanangojea ati wewe uwaletee riziki. Wewe wa leo umetuonyesha vizuri ati mtu akusikia na atende na afanye ile kazi ulimpatia, hata wewe Baba utamheshimu ule Mungu. Wa leo hizo heshima hakuna, kwa sababu kazi ile ulinituma nikafanye sijaifanya, au nilikuwa naikatalia mbali. Nimekuwa na ule mtu wa zamani. Mtu wa zamani hataki neno lihubiriwe, kwa sababu mtu wa zamani ni wa masengenyo na chuki. Lakini hiyo roho ya kweli ndio ile divai mpya ambayo inakataliwa. Baba, tunakuomba ukatuwezesha kunywa, kukubaliana na hiyo divai mpya, tuende tufanye ile kazi ulitupea, na ninajua tukifanya hiyo kazi, Baba, wewe mwenyewe utaonekana na watu wengi watarudi, watakurudia, sababu sisi tulikuwa tumepotea, tukakutana mhubiri mzuri, tukakurudia sisi. Nasi wakati tulijua ni hivyo, sisi nasi hatukwenda kutafuta wengine, tulichocheka nawe wewe mwenyewe ukatuletea ghadhabu zako. Tumeishi na changamoto, tumeishi na shida nyingi, sababu divai ya zamani ndio tu tunahitaji. Ninakuomba ili hawa watu wako, yote amekunywa hiyo, ako na hiyo divai ya zamani, ninakuomba ukaweza kumsaidia, akaweza kutubu, akaweza kuondoa hizi takataka zote, ili awe na Roho Mtakatifu wa kweli. Na Roho Mtakatifu wa kweli anaonekana ni Ibilisi. Ibilisi anatoroka, Ibilisi anainama, Ibilisi anaenda, kwa sababu anajua pale hakuna kitu chake. Nasi tumekuwa miaka mingi tunapendwa na Ibilisi, kwa sababu ndani yetu tunashukiana na tunashukia hawa wengine. Baba, tusafishe, tuepushe na mambo haya, tuwezeshe kujiombea, uturudishie yule roho wa kweli, ili utupe roho ingine mpya kama vile Zaburi 51 inavyosema. Na Baba, ukitendea mambo haya yote, sifa na shukurani ni zako. Ninabarikia kila mtu ambaye yako hapa, ate kesho na siku hiyo ingine, kila mtu atajitoza uwanjani akihubiri neno, na wewe utamuonekania na kusaidia. Haya yote Baba ukitendea, sifa na shukurani zako. Tumetamatisha mahali hapa, tusaidie tukienda kuomba hizi dakika 15. Saidia kila mmoja wetu akaweza kufanya. Yes, Lord.